Nashukuru sana. Mungu akubariki. Kuna swali hili ambalo nimeulizwa na nimefikiri ni vizuri nikalijibu. Ni swali linalohusiana na eti watoto wa kike wadogo, yani wanapenda sana baba zao, na watoto wa kiume wanapenda sana mama zao. Yani kwamba hiki ni kitu ambacho kimezaliwa ndani yao, kwamba watoto wa kike wanapokuwa wadogo wanaanza kuwapenda baba zao, alafu watoto wa kiume nao wanapokuwa wanapenda sana mama zao. Sasa nimeulizwa kuna hatari gani ya hicho kitu? Yani kuna hatari gani na kuna faida gani ya hicho kitu? Wapendwa, asante sana kwa hili swali. Nimeulizwa baada ya kutoa mafundisho katika television na katika radio, na naomba nijibu tu kwa kifupi kwa dakika chache hapa. Jambo la kwanza nalotaka kusema ni vizuri kwanza tukafahamu kwamba kila mzazi ana wajibu kwa watoto. Yaani mama na baba ana wajibu kwa watoto wake, na ziko wajibu nyingi sana. Hebu sikiliza tu kwa makini. Wajibu wa kwanza ni kuwalea hao watoto, kuwakuza hao watoto, kwamba tangu anapokuwa mdogo baba na mama mnahusika katika kuhakikisha hao watoto wanakuwa vizuri, wanakuwa vizuri kiroho, wanakuwa vizuri kimwili, wanakuwa vizuri kihisia, emotionally. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hao watoto wanakuwa vizuri. Haya ni malezi ya baba na mama. Tunaishi kwenye kizazi ambacho kina malezi ya mama zaidi, baba hayuko, baba zaidi, mama hayuko kwa sababu za magomvi na mambo mengine, lakini kimsingi tunahitaji mtoto alelewe na baba na mama, tumlee pamoja, tumkuze pamoja. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili ni kuwapa mahitaji hao watoto. Wana mahitaji mbalimbali ya kimwili, mahitaji ya kiroho, mahitaji ya kisaikolojia. Tuhakikishe tunawapa yale mahitaji. Jambo la tatu ambalo ni wajibu wa wazazi, sio kuwapa tu mahitaji, bali ni kuwafundisha. Na hapa nitasimama kidogo, kuwafundisha watoto. Tunawafundisha katika mambo ya kawaida. Ndio maana watoto wanapokwenda homework, wanapoenda nyumbani, wanapotoka shuleni kurudi nyumbani, wanapewa homework. Na tunasema baba na mama, kaa na watoto wako, hakikisha unajua wanachofundishwa. Kwa hiyo tunawafundisha katika mambo ya kukuza na kukomaza akili zao katika mambo mazuri. Lakini vile vile tunawafundisha katika maadili ya kiroho. Wapendwa, mtoto anatakiwa afundishwe jinsi ya kuomba, afundishwe jinsi ya kufungua Biblia, kuwafundisha watoto wetu. Na hapa kwenye kufundisha nitasema mambo matatu kwa Kiingereza. Jambo la kwanza katika kufundisha, Kiswahili hatuna maneno mengi sana, is to teach. Kufundisha kama kushika kalamu na karatasi na kumwambia moja jumlisha na moja ni mbili, tunamfundisha, to teach. Lakini jambo la pili katika kufundisha is to train. To train ni kumfundisha kwa vitendo. Kama mama unamfundisha mtoto kusonga ugali, unaenda pale unamwambia unaweka kwanza maji, umeona? Halafu ndio unaweka unga, umeona? Halafu unakoroga hivi. Kwa hiyo unamfundisha kwa vitendo, unakaa naye pale kumfundisha kwa vitendo. Kwa hiyo watoto wetu tuwafundishe kwa vitendo. Wengine tumekulia kwenye nyumba ambazo hakuna kufundishwa kwa vitendo. Mtoto anaambiwa deki, ana deki, halafu ana mwaga maji kila mahali, kofi, teke, mbona unachafua ukuta? Yeye hajawahi kudeki. Si mfundishe jinsi ya kudeki. Kwa hiyo ni vizuri tukahakikisha kwamba tunawafundisha hawa watoto kwa vitendo waone. Lakini jambo la mwisho katika kufundisha ni neno la Kiingereza to instruct. To instruct ni kwenda naye pamoja. Kwamba mama unamfundisha mtoto sasa kusonga ugali, nimetoa mfano, unamwambia shika mwiko, shika hivi, shika hivi, anashika hivi, unamuinstruct jinsi ya kufanya. Kama jinsi mtu anavyofundishwa gari, unapata teaching, mafundisho darasani, halafu unapelekwa kwenye gari kwenda kuona hivyo vitu, halafu unakalishwa kwenye gari, lakini na mwalimu wako yuko pale, anakwambia usishike brake, shika brake, kata kushoto, yuko na wewe pale. Kwa hiyo ni vizuri kukumbuka hayo mambo, teach, train, instruct. Jambo nyingine ambalo ni wajibu wa watoto, wajibu wa wazazi kwa watoto ni kuwaadibisha, discipline, kuwafundisha nidhamu. Na mara nyingine nidhamu ni kumwambia usifanye hivyo ni makosa, usifanye hivyo utakosea watu. Mara nyingine na kiboko kidogo cha kumsaidia kudiscipline watoto. Tusilee watoto mayai mayai, hapana, tuwadiscipline watoto wetu katika kuwafundisha. Jambo la mwisho nalotaka kusema hapa ni kwamba tunawafundisha watoto kwa mfano, ya kwamba wewe baba uwe mfano wa kuigwa, mtoto wako atamani kuwa kama baba. Mama uwe mfano wa kuigwa, mtoto atamani kuwa kama mama. Sasa hiyo nimesema kwa kifupi kwa sababu swali letu sio hilo. Swali letu, je, hawa watoto wa kike kwa nini wampende baba Na hao watoto wa kiume kwa nini wampende mama? Nitakueleza, hii ni sababu ya kimungu. Na nisikilize kwa makini, nimeanza kueleza wajibu ili nikwambie hii ni sababu ya msingi kwamba huyu mtoto wa kike anampenda baba kwa sababu ndio mpango wa Mungu wa kwamba huku ndani ya ndoa kuna sauti ya kiume, kuna baba, na huyu mtoto siku moja ataingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ataishi na mwanaume, atasikia sauti ya kiume, ataishi na mtu ambaye anaitwa mume, lakini haya mambo yote anajifunza kutoka kwa baba. Kwa hiyo anazoea ile sauti ya baba, anazoea kuambia umependeza, ataambiwa na mume wake siku nyingine. Anawezekana akakaa karibu na baba kwa sababu atakuja kukaa karibu na mume wake kwa maisha yake yote. Kwa hiyo Mungu anamsaidia huyu mtoto wa kike akae karibu na baba ili ajifunze mambo hayo. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikaze hapa, huyu mtoto wa kike anapoishi na baba yake sasa anaanza kufua nguo za baba, anaanza kupasi suruali ya baba, anaanza kupasi shati la baba, anaanza kumpelekea baba chakula pale mezani. Haya yote ni training, ni mafundisho, ni makuzi ambayo huyu mtoto atakuja kuyafanya atakapokuja kuolewa na mwanaume fulani. Kwa hiyo baba anakuwa kama ndiyo mwalimu wake wa matendo, kumfundisha huyu binti jinsi ya kuja kuishi na mume. Japo hamwambii kwamba anakufundisha uje kuishi na mume, hapana, lakini ameshazoea ile sauti ya baba, ameshazoea kudeki, ameshazoea kumpa chakula, ameshazoea kucheza naye, ameshazoea hiyo. Na mtoto wa kike vile vile anakuwa mtoto wa kiume anakuwa karibu na mama kwa sababu na yeye anapata ile training, yale mafundisho ya kuanza kuzoea sauti ya kike, ya kuanza kukaa karibu na mke, kwa sababu kuna siku moja mtoto wa kiume naye atakuwa na mke wake. Kwa hiyo mama anakuwa kama ndiye anayeanza kumcoach, kumfundisha yale mambo madogo madogo yatakayomsaidia kwamba siku moja na yeye atakuwa na mke. Kwa hiyo anaanza kuzoea sauti ya kike, anaanza kuzoea kuambiwa, hey, kifua chako kinakuwa kikubwa, sauti yako imekuwa nene, hebu kimbia kule nje kabebe kile kitu fulani. Anaanza kuzoeshwa kwamba wewe ni mwanaume, na mara nyingine anaambiwa hata vitu ambavyo sio vya kweli sana, usilie, wewe ni mwanaume, jikaze, wewe ni mwanaume. Hayo mambo yanamfanya ajue kwamba hey, kumbe mwanaume ni tofauti na kuwa mwanamke. Mimi naandaliwa kuwa baba, naandaliwa kuwa mume. Kwa hiyo sio mambo ya kudekadeka na kulialia. Mimi natakiwa nijue musuli zangu ni za kulinda mke, za kutunza mke, za kufanya kazi za mabavu nyumbani kwangu. Kwa hiyo ndio lengo. Sasa hili lengo ni la kimungu. Nachotaka kusema hapa, kuna angalizo kwamba pamoja na kwamba Mungu amemfanya huyu mvulana ampende mama yake, nisikilize kwa makini, ukipoteza huyu umepoteza somo lote la leo. Kwa sababu kama huyu mvulana anampenda mama yake kwa maandalizi ya kuja kuwa mume, inabidi na inapasa huyu mke awe anampenda baba yake, anampenda mume wake. Kwa hiyo kipimo cha upendo kwenye nyumba ni baba, kwamba mama anampenda baba, mama anamtunza baba, mama anamwombea baba, mama anamsifu baba, halafu huyu mama anapendana na mtoto wa kiume. Kwa hiyo mtoto wa kiume anasema, na mimi natamani siku moja niwe mume, nitamani siku moja niwe baba, kwa mfano wa baba yake. Lakini kama huyu mama anachukiana na baba, halafu kila saa anamwambia huyu mtoto wa kiume, baba yako ni mjinga, baba yako ni ovyo, baba yako sio mwanaume, maana yake unaandaa bomu kwenye jumba lako. Huyu mvulana hawezi kuja kuoa kwa sababu anajua mwanaume ni ovyo, mwanaume ni takataka, mwanaume ni hivyo. Hivyo hivyo kwa huyu msichana ambaye yuko karibu na baba yake, baba hakikishe anamuonyesha huyu msichana pendo kupitia mama yake. Kwa hiyo huyu mume ampende mke wake mbele za binti yake, ili huyu binti naye aanze kutamani kwamba na mimi siku moja natamani niolewe niwe kama baba anavyompenda mama. Shida inayotokea ni wakati ambapo huyu baba anampenda msichana halafu anamchukia msichana na anamchukia mama yake. Anampenda msichana, anamchukia hiyo gap, naita ufa, hiyo gap ni ya hatari. Kwa maana sasa hiyo inaweza kusababisha huyu baba asiwe mwaminifu kwa huyu binti. Kwa maana anamchukia mama halafu anampenda binti anayekuwa, anaanza kuota matiti kwenye kifua, anaanza kupendeza, wanaweza kujikuta wameanguka kwenye dhambi na uchafu.
Vile vile huyu mvulana anayempenda mama, kama mama hampendi baba, wanaweza kujenga uhusiano wa karibu kiasi kwamba huyu mvulana anaanza kumpenda mama yake, anasahau yeye ni mtoto, anafikiri yeye ni mwanaume, na mara nyingine hata wanaweza kuanguka kwenye uchafu. Tumeona watoto wanazaa na mama zao kwenye mitandao, tumeshachoka kuona baba anampa mimba binti yake au mambo kama hayo. Kwa hiyo ninachoomba ni hivi kwamba kama Mungu ameweka mtoto wa kike ampende baba yake, kuwe na mipaka. Lakini baba, hakikisha unampenda mama yao, ili huyu mtoto wa kiume, huyu mtoto wa kike aanze kuwa na wivu kwamba na mimi natamani niingie kwenye ndoa siku moja nipendwe. Huyu mtoto wa kiume naye awe na wivu kwa mama yake kwamba na mimi natamani niingie kwenye ndoa nipendwe. Kwa hiyo kusiwe na gap. Baba mpende mama, hiyo itafundisha watoto, na mama mpende baba, hiyo itafundisha watoto. Na hapo hatutakuwa na ile hatari ya kwamba baba amebaki tu na binti peke yake, mama amebaki na kijana tu peke yake, na hakutakuwa na hatari ya hofu kwamba wanaweza kuanguka kwenye dhambi. Kwa hiyo nataka tu nikaze, kuna wajibu wa baba na mama katika watoto. Lakini tunapoona mtoto wa kike anampenda baba, tujue hicho kitu ni maandalizi ya kimungu ya kuhakikisha kwamba ninamfikisha huyu mtoto akiwa salama kwenye ndoa yake. Mvulana anapompenda mama ni maandalizi ya kimungu ya kuhakikisha kwamba namfikisha huyu mvulana salama katika ndoa yake. Na nafikiri nimejibu kwa kirefu swali lenu, na Mungu awabariki. Hebu endeleeni kuishi kama baba na mama mkiwa mnapendana, ili kwa njia hiyo mwafundishe watoto wenu nao watamani kuingia kwenye ndoa zenye afya, zenye nguvu, zenye kumcha Mungu. Mungu awabariki sana.